Ni zoezi lililotarajiwa kung'oa nanga hii leo, lakini swala la ardhi likaibua kivumbi na kupelekea zoezi hilo kukatizwa. Hii ni baada ya wakimbizi wanaoishi kwenye kambi hii kusema kwamba hawataondoka hadi wapewe ardhi mbadala watakamoishi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya wa Wareng Alex Ole Ngoyoni akikariri kwamba hajafahamishwa lolote kuhusu ardhi iliyotengewa wakimbizi na serikali na kwamba wanapaswa kuondoka hapo kesho punde baada ya kupokea shilingi 35,000 walizoahidiwa na serikali.
Si president aseme na watu wengine wanafuruta yeye nyuma ambaye wataweka siasa mpango huo uweze kuchechemea.
Hawa wako hapa ni maskini na wana pahali ya kurudi. Mtu wako na pahali ya kurudi alirudi tukikuwa choo ground.
Ni lazima watujengee nyumba kwanza hapa, na alafu wakisha tujengee nyumba watupee zile shamba IDPs wote wanapewa, kwa sababu hata sisi wenyewe hapa kwa hii kambi ya Pipeline sisi ni waathiriwa kama waathiriwa wale wengine wote.
Vile alisema atupee shamba, ninataka atupee shamba ili tupate mahali ya kulima, ili watoto ambaye tuko na hawa kama hawa wajukuu niko na hawa nipate mahali ninaweza kuwalimia ili wapate chakula.
Kulingana na mwenyekiti wa uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Eldoret, ni bora wakimbizi hao kupokea ardhi badala ya fedha, kwani shilingi 35,000 wanazopokea hazitoshi kugharamia mahitaji yao na ya familia zao. Hali ya taharuki pia iliibuka baada ya wahasiriwa wengine kudaiwa kuvamia kambi hiyo licha ya kupokea fedha katika kambi ya Molo na Kericho. Lakini licha ya hayo, mkuu wa wilaya hiyo ameahidi kuwa zoezi la kuwapa fedha wahasiriwa hao litang'oa nanga hapo kesho na magari ya usafiri kutayarishwa ili kuwasafirisha wahasiriwa hao. Uwanja huo unatarajiwa kuandaliwa kwa maonyesho ya kilimo ya kila mwaka. Zubeida Kananu, KTN Leo.